فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Mwingine anakutafuta.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wan nafa wal intifaa wal ifadata wal istifada. Tunaendelea na tafsiri yetu au darasa yetu ya Qur'ani kwa uchache kama tulivyosema jana, kutekeleza ada, kisha tutafanya dua kumwombea shekhe wetu, mlezi wetu, huja yetu, mzee wetu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa, Allahu yarhamhu. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashiruna. Tunaendelea na kusoma ayatu makia, aya za Maka, na kama tulivyosema zaidi ya mara moja, dabu ya ayat el-makia, kawaida ya aya nyingi za Maka ni kwa ajili ya kuja kuthibitisha itikadi sahihi katika upande wa kuonyesha dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaeleza hikma yake ni kuwapa watu maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe wepesi kwao kumkimbilia. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anataka afanyeje? Akimbiliwe. Fafirru ila Allahi, mkimbilieni Mwenyezi Mungu. Sawa? Na tukajaribu kusema mara kadhaa, hii ni ngazi ya mwanzo kabisa inayotakiwa ifuatwe na watu walinganiaji, watu wa dawa. Kitu cha kwanza baada ya kuwa yeye kasoma na sasa anataka kuwalingania watu, basi aanzie kuwalingania watu katika kidato hiki cha kuwafundisha watu ni nani huyo tunayolinganiana kwa ajili yake, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuonyesha dalili. Nadhani hilo tumelisema sana. Kwa jana tumeona na leo anaendelea. Wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili za uwepo wake Mungu. Umeona? Miongoni mwa dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqakum, ni kwamba amekuumbeni nyie. An sio masdaria hiyo. Annahu khalaqakum, sawa? Kwamba yeye Mwenyezi Mungu amekuumbeni min turabin, kutokana na mchanga. Hiyo ni miongoni mwa dalili kwamba Mungu yupo. Kisha ukisomewa kama hivyo, meza mate. Unameza mate kwa ajili gani? Upate kuangalia kuna ukweli wa hilo au uongo. Atokee mtu mmoja akisema, sisi hatukuumbwa na mchanga, tumeumbwa kutokana na plastiki. Atokee mtaalamu mmoja wa maumbile aseme, mwanadamu ameumbwa kutokana na plastiki au ameumbwa kutokana na bazoka. Au ndio maana ya kusema meza mate, kisha tizama kulia na kushoto. Kuna atakayesema sisi tumeumbwa kutokana na magogo bwana. Yupo wa hivyo? Rudia mara tatu tatu. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab, miongoni mwa alama za uwepo wake Allah Ni pale alikuwa amekuumbeni nyie kutokana na mchanga. Ukisoma elimu ya tauhidi unaambiwa usimtafute Mungu moja kwa moja kumjua Mungu yukoje, utachekesha na inawezekana kichwa chako kikapasuka. Kullu ma khatara bibalika fallahu bikhilafi dhalika. Maki kwa upande huo hutoweza we. Kila kitakachopita katika fikra zako na akili yako na uwezo wako wa kibinadamu kutaka kumjua Mwenyezi Mungu vile bila ya kupitia dalili, Mungu hayuko hivyo. Kwa sababu hutofikia, utachemka, unaweza kubasti. Sasa njia ni ipi? Wanaambia mtizameni Mwenyezi Mungu, mtafuteni Mwenyezi Mungu katika makhlukati, katika alivyoviumba, huko ndio utamuona. Miongoni mwa hivyo ni wewe, mimi, sisi ni viumbe vya Allah. Kwa hiyo tujitizame sisi wenyewe, utamuona Mwenyezi Mungu. Na anaanzia hapa. Miongoni mwa dalili zake, nyinyi amekuumbeni kutokana na mchanga. Huu mchanga, huo mchanga unauona, unaujua wewe. Tumeelewa na? Bwana mmoja alisema, fa idha kana asli min turabin fakulluha biladi wa kullu almustawtinina min aqaribi. Ala, maadamu basi kuwa asili yangu mimi ni mchanga, basi kila ulipo mchanga hapo ndio kwetu. Kariakoo kwetu, kwa sababu kuna nini? Tanga kwetu, kwa sababu kuna nini? Ulaya kwetu, kwa sababu kuna nini? Morogoro kwa kina Bago kwetu, kwa sababu kuna nini? Fa idha kana asli min turabin fakulluha biladi. Kisha akasema wa kullul mustawtinina min aqarib, na kila wakazi wa huko ulipo mchanga basi ni ndugu zangu. Mimi ndugu yangu yoyote katika nyie. Kwa sababu gani? Nyote nyie mmeumbwa na nini? Na mchanga. Ili mipango mingine litaarafu tu ili tupate kujuana, lakini kulluna turab. Na ndio maana wacha Mungu, tukisema wacha Mungu sijui kama tunawajua? Walitembea katika ardhi hii haunan, walitembea katika ardhi hii. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wa ibadur rahman minhum wa ibadur rahman, asema na waja wa Mwenyezi Mungu makini, waja wa Mwenyezi Mungu anayewazingatia mwenyewe Allah. Allah. Ibadur Rahmani, waja wa Mwenyezi Mungu awapendao. Ni wakina nani? Habari alladhina yamshuna ala al-ardhi, ni wale wanaotembea juu ya hii ardhi haunan, kwa upole, kwa utaratibu, kwa kuiheshimu na kuipa nafasi yake. Yani akiiona ardhi pia anainyenyekea, kwa sababu huwa asluhu aturab. Imeeleweka vizuri? Amefikia mpaka ardhi nayo kufanya. Ndio unaambiwa hata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea habab, akitembea akinyata kwa kuiheshimu ardhi, kwa sababu asili yake ni nini? Mchanga. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kutokana na mchanga.
Kisha Allah akasema thumma, kisha kuna tarakh kidogo Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha ghafla mkawa ni watu mnaotawanyika humo ardhini. Mwingine yupo Kisiju, mwingine yuko Sotele, mwingine yuko Bagamoyo, mwingine sijui wapi. Tantashir ile al-intishar kaipanga Mungu Mwenyezi Mungu. Unaweza kwenda ndani huko milimani juu. Wow, wanafanya nini? Thumma idha antum basharun tantashirun. Juu ya milima huko watu wanakaa na hata wasiwasi. Ushai kufika Lushoto kwa Meshai huko? Unaweza kwenda sehemu watu wanakaa wale Waberbeji maporini huko. Thumma idha antum basharun tantashirun. Sio wao, Mungu alipofanya pap haya akawamwaga ardhini. Tumeelewana? Watu wanazaana huko, wanafanya biashara zao. Wewe kama intishari yako haijaandikiwa kule, huwezi kwenda ukakaa. Sasa watu wanakaa huko. Wanakaa na hizo ndio nyumba zao. Thumma idha antum basharun. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya zina maneno mengi, lakini kwa sababu tuna kitu mbele tunapita haraka haraka kutekeleza ada. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake na dalili za uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum, kukuumbieni, ile kukuumbeni, hii kukuumbieni, min anfusikum, kutokana na nyinyi wenyewe, kukuumbieni nini? Azwaja, mbea, mbea, azwajan, mbea, yani mnahitaji Kiswahili jozi, kuwaumbia jozi, jozi au pea au mbea, pea kizungu mbea kimrima au jozi. Kama vile raha ya viatu kiwe kimoja viwili, ile ndo azwaja. Lazima upate kiatu cha kulia na cha kushoto. Raha ya mchana uwe na azwajan. Inna kulla shay'in khalaqnahu zawjaini, ambaye kila kitu Mungu anasema tumekiumba na kinyume chake na pia yake. Ndio maisha yanaenda, mtu mwema na muovu, ndio maisha yanaenda. Wema watupu mbaki peke yenu, sisi waovu tusiwepo, haiwezekani. Raha ya maisha, nyie wacha Mungu muwepo na sisi watu wa ovyo ovyo tuwepo, weupe muwepo na sisi fi tu tuwepo, wenye akili tuwepo na msiokuwa na akili muwepo. Inaeleweka vizuri? Inna kulla shay'in khalaqnahu. Sasa kama kila kitu kiwe na zauji wake, je, binadamu? Ndio asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Sasa hapa tofauti yake na hivyo vitu vingine kwamba pea ya mwanadamu au jozi ya mwanadamu imetokana na yeye mwenyewe. Mwanadamu pea yake mwanamume na mwanamke, hii imetokana na kitu hicho hicho kimoja, imebabaduliwa tu. Ameumbwa Adamu mmoja, kisha ikatolewa moja ya viungo vyake akaumbiwa pea yake. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha zawjaha, kisha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kisha akatoa agizo wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi hii. Ilikuwa kaumbwa Adam peke yake, sawa? Kwa muda mrefu Ala ikhtilafi al-aqwal al-mufassirin, wengine wanasema alikaa miaka 40, wengine alikaa miaka 100, alikaa bachelor, maisha hayendi endi hivi, sawa. Kisha ndo likatokea tukio hilo, akalala siku moja, Mwenyezi Mungu anataka kumuondoshea kimvumvu. Lugha kimvumvu unajua? Upweke, sawa. Basi akamchomoa katika ubavu wake wa upande wa kushoto, kibavu kimoja. Mungu mwenyewe anajua, sisi hatujui alifanyaje, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun. Akamuumbia mwanamke Bibi Hawa, mzuri kabisa. Hapo napo kuna maneno. Kalala mzee yule, na usingizi sasa ulikuwa mtamu sana siku ile, kwa sababu ulikuwa na operation kidogo. Alivyoamka anafungua jicho, anakutana na chuma kimesimama si cha kawaida. Unajua kitu kiwa toleo la kwanza, eh? Nyinyi mmekuja huku matoleo ya mwisho mwisho tena hayo. Toleo la kwanza Mama Hawa. Mashaka zetu wa kitarika wanatuambia alitaka kumvamia ile jadhabiyatu dhukuria, aljadhabiyatu adhukuria ilimvuta, akataka kumvamia, akamwambia mzee usio na wasiwasi, huyu wako, lakini mpaka utoe mahari. Tunapokea kutoka kwa mashaka zetu wa kisufi, akaulizwa nini mahari yake, akaambiwa mswalie Mtume Muhammad. Umeelewa eh? Akapiga salatu ala nabi, akaambiwa hichi kitu chukua sasa. Ndio ikaja ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sawa. Faazallahuma ash-shaytanu, mpaka mwisho huko tena. Wewe nenda katika Suratul Baqara kwa sauti unaotaka mwenyewe, lakini raha yake soma sika ndio utaona raha yake. Umo upiji Hijazi, maana itakuwa huzuni. Kisha kama ya Adam uskun anta wa zawjuka, manake hii pepo hii haitaki ukae peke yako. Raha ya nyumba nzuri, raha ya bustani, raha ya sehemu pa utuvu, sharti uwe na mwenzio. Nenda sasa ukaifaidi pepo. Mimi kila nikisoma kisa hichi nakumbuka safari yangu ya kwanza, kuna mzee wangu mmoja alinichukua kwenda Arabuni. Ya kwanza nilikuwa sikujui Arabuni, nilikuwa nasikia tu Arabuni Arabuni, nikawa nina hamnako. Asi akanichukua mzee wangu mmoja, mzee Juma Musa, mwenyewe tulikuwa tunamuita Nguvu, alikuwa ananipenda sana. Unamjua Sheikh? Akanipeleka huko Dubai ile ya zamani, tukafikia pahala pazuri kweli kweli. Tukakaa juu huko usiku, tunaona mji wote, raha kweli kweli, tushakula halwa zetu na nini. Kisha yule mzee akapasifu, bwana unapaonaje hapa? Kaambia, tungekuwa na wake zetu hapa, mimi nimesema. Yule mzee alikuwa, umejuaje? Tumeelewana? Aliruka, umejuaje Walid bwana? Mimi ndo maana nakupenda we. Nikamwambia basi tuje pea huko. Mnaelewa manake au mnacheka tu? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu na za wake zenu moto, ili muingie wote peponi. Raha ya pepo uwe na mkeo. Au mjanisikia hapo? Raha ya pepo uwe na nani? Uwe naye. Binti nani? Uwe naye. Sasa wewe uko peponi, yeye yuko kule, waliyadhi billah. Au wewe uko kule, yeye yuko peponi. Kuna utamu wa pepo hapo? Sasa mnafanya juhudi gani kuingia peponi na wake zenu?
Hivi mmewaacha majikoni huko wanapika vitumbua, hawaswali, hawafungi, utakuwa naye peponi huyo? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Miongoni mwa alama za uwepo wake Mwenyezi Mungu ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nyie wenyewe, nyie wenyewe kuwaumbia pea zenu, yani wake zenu. Litaskunu ilaiha, umeona eh? Ili mpate kutuama, ili mpate kutulia kwao. Sheikh Mohamed Hamisi, litaskunu ilaiha, ila kwa watu waliosoma nahu hata zile za chini chini tu, ila lintiha, ila lintihai, yani ila ni kwa ajili ya kukomea kitu, kufika mwisho. Mwenyezi Mungu alikuwa fasaha na ni fasaha, anaendelea. Maki aliweza kusema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu alaiha, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu fiha. Angeweza kusema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu biha. Si zote hurufi za jari, lakini litaskunu, ushawahi kujiuliza? Ndio maana mbele akasema huko waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin. Ushawahi kufikiri kwa nini kaacha biha, kaacha fiha, kaacha alaiha, katumia ilaiha? Nenda kajitizame wewe mwenyewe uhitajio wako kwa mkeo, ndio utaiona litaskunu ilaiha, kwamba kumbe ujanja wote wa kila unayemuona anajiita mwanamme, ukomo wake kwa mwanamke. Na ukilikataa hilo nyumba inakushinda. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa ile mimi ndio kila kitu, ushashindwa. Una ubwegebwege kidogo. Litaskunu ilaiha, Mwenyezi Mungu atumia tena ilaiha, hakuna ilaihinna, ilaiha. Inshallah kesho naweza tukafungua kidogo. Sheikh Umar upo? Litaskunu ilaiha. Mfano mzuri, yoyote unayemuona hata akiwa mheshimiwa hivi mkubwa mkubwa, shekhe shekhe kama hivi, Shekhe Mursalina anaswalisha, mtafute siku moja nyumbani kwake ikiwa mkewe yupo, kisha usimtizame yeye tu, itizame mpaka mandhari ya nyumba yake vizuri sana. Nenda mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, hata mara sita, sawa sawa. Kisha ukipata habari siku mkewe kasafiri zaidi ya wiki moja au siku tatu, nenda tena nyumba ile ile. Mshaanza kuelewa eh? Utashangaa. Alafu mwambie naomba maji, atakwambia nenda kachukue maji kwenye friji, utakuta kuna socks. Sawa? Unakwenda jikoni, unafungua shefu ya vyombo, unakuta spana saba, spana katoka nazo gereji, kafungua kwenye vikombe kaweka. Sasa sikwambii yeye mwenyewe, saa nyingine hajaokoga leo ya nne. Litaskunu ilaiha, kwamba kuna mambo mengi sana intihau yake kwetu sisi lazima tupate wake. Imeeleweka vizuri? Ndio maana utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoamua kuelezea masala ya ndoa, utakuta ameelezea sana mahadithi, ukiyachunguza yote anarudi hapa litaskunu ilaiha. Kiufupi, Ili mpate kutulia kwao. Nyote mliokuwepo hapa ambao hamjaoa bado hamna utulivu. Utulivu. Ndio maana utaonekana mara uko Mbeya, hapa hapa Dar es Salaam ushakaa mitaa yote, Vingunguti umekaa, Msasani umekaa, Sinza umekaa, Magomeni umekaa, Tanga umekaa. Lakini litaskunu ilaiha, moja katika dalili zake, unaweza ukiwa naye lazima uende urudi. Hakuna kwenda ukatokomea. Utakwenda narudi nyumbani bwana, sema kweli, narudi kwa mke wangu, narudi. Yale makero yako yote ya mchana, mitusi mitusi, wengine tunafanya kazi kwa watu wanaotukana kweli kweli, anayeweza kuyatua yale matusi mke nyumbani, hasa utakapokuwa nawe umejua namna ya kuishi naye. Ukikosea yeye anakuongezea matusi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Basi kesho tunaweza tukarudia tukaeleza sana. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawadda, na akajalia Mwenyezi Mungu kati yenu mawadda. Mawadda, mapenzi. Mapenzi yana majina mengi sana, yana majina mengi kwa Kiarabu. Miongoni mwa majina ya mahaba ni mawadda, lakini mote humo kuna tofauti. Leo kwa uchache nataka nikutofautishe baina ya mahaba na mahaba. Yanakwenda ala umumi katika kitu chochote. Unaweza ukapenda kofia yako, lakini huwezi kuwa na mawadda na kofia yako. Unaweza kuipenda kanzu yako, lakini huwezi kusema mimi naiwudu kanzu yangu. Si imeeleweka? Kuna asiopenda kiatu chake hapa? Wote tunavipenda, lakini huwezi ukakifanyia mawadda kiatu chako. Mawadda ni khasi kwa mtu tu, dhakaran kana au untha. Mawadda ni yale mapenzi baina ya mtu na mawadda hayaendi katika kitu kingine. Unaweza mimi bwana napenda kweli kweli kwa kutumia mawadda kula ice cream, inakataa. Mawadda ni yale mapenzi baina ya mtu na mtu, na yanaanzia kati ya mume na. Nitachukua mfano, usiwe na wasiwasi, utanielewa tu. Niliutaja mfano wa viatu hapa. Unavipenda viatu vyako, na saa nyingine hapa umeswali, nilivyotaja viatu roho imekupasuka. Pa! Viko wapi? Vishaibiwa nini? Maana kuna wezi wa viatu msikitini. Na aliwahi kutokea tukio la hapa la mtu kaibiwa viatu hapa hapa. Ile nishalieleza sana lile. Kabla hatujafanya ule utaratibu wa kuwakamata, tulikuwa tulifanya utaratibu siku moja tukawakamata wezi hapa, swala zote nne ukiacha alfajiri. Adhuhuri tuliwashika, alasiri tukawashika, magharibi tukawashika, na isha tukamalizia. Tuliwatega. Mwizi wa viatu msikitini unamkamata rahisi kabisa. Tuliwakamata. Ndio tuliwakamata mlango ule, wengine ule. Tulimweka mtu mmoja tu anaitwa Samaninga aliyekamata wezi wote. Unakumbuka? Lakini sasa hivi sijui kama mmerudia tena, maana yake mimi sipo. Sasa kuna mtu aliibiwa hapa, ndio hiyo iliyofanya sisi mpaka tukawa wakali. Kaingia msikitini na viatu vyake, kaviweka hapa upande wa kulia hapa chini hapa. Kasimama na swali. Anaswali, lakini kwa sababu ana mapenzi na viatu vyake, kila kiswali anachungulia vimo. Rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, kila akipata fursa vipo. Yaani kienda navyo vile viatu mpaka yuko atahiyatu, mpaka salamu ya kwanza ile, salamu alaikum warahmatullah. Unajua alipigwa wapi? Salamu ya kushoto. Huku assalamu alaikum warahmatullah, kurudi hapa na hajainuka mtu. Ndipo tulipokuwa wakali, tukaweka mtego, na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu turudi katika mfano.
Mfano wetu, kiatu chako unakipenda, lakini cha ajabu ndicho unachokikanyaga kuelekea chooni. Haya ni mahaba wala si mawadda. Umechukua mfano, kiatu chako unaki lakini ndio kiatu hicho hicho ukitaka kwenda kule kwenye kinyesi unachokifanya. Sasa hayo ni mahaba. Mawadda haufikii huko. Mawadda hayana mapungufu hata kidogo, ni mapenzi kamili yasiyokuwa na chembe, yenye shukurani na samahani, yenye kuenzi na kuthamini, yenye kuchukua, kubeba na kuvumilia. Yale ndio yanaitwa nini? Mawadda. Ndani yake yana ulfa, yana lutf. Hivyo vyote ni vitu mazoea, yana huruma. Umeelewa? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyatumia kule, mathalul mu'minina fi, ya jamaa, mathalul mu'minina fi tawadi bil musharaka, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa sairul jasadi bil humma wasahar. Tumsalie Mtume Muhammad. Huyu bwana alikuwa ana fasaha, hakusema mathalul mu'minina fi mahabbatihim, Qurashiyu na Arabiyu. Sasa mathalul mu'minina fi, mfano wa waumini katika kupendana kwao. Katumia vocabulary au msamiati wa mawadda. Waumini wa kweli namna wanavyopendana basi, na namna wanavyohurumiana, na namna wanavyosikitikiana waumini kati ya muumini na muumini, kama unavyopendana, kuhurumiana na kusikitikiana mwili huu mmoja. Ma wajhu shabahi? Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili ndio una kawaida hiyo. Kinapouma kiungo hiki, basi mwili wote ushiriki katika maumivu ya kiungo kile. Naweza kumsikia mtu kama sikulala jana nini? Kwa naumwa bwana. Nini? Kichwa. Sasa unaumwa kichwa, mbona mguu haukulala? Hayo ndo mawadda. Anayekupenda bwana akupende kwa mawadda. Ni yule ambaye kwamba kikukishika kizuri kibaya na yeye yumo. Sio haya mapenzi haya ya ovyo ovyo. Wewe mshikaji wangu bwana, rafiki yangu kweli kweli. Lakini ukiwa na njaa yeye hana mpango na wewe. Ukiumwa yeye wa mwisho kuja. Hii inaitwa khib. Ndio mmoja katika wanachuoni wa zamani anasema lamma kana waddu nasi khibban jazaitu ala ibtisamin bibtisamin. Sasa pale alipokuwa hayo mawadda ya watu hivi sasa ni uongo, ni utapeli. Watu hawana mawadda ya kweli. Lamma kana waddu nasi khibban jazaitu ala ibtisamin bibtisam. Ilivyokuwa mapenzi ya watu ni uongo, basi mimi namlipa mwenye kunichekea kwa kunichekea tu. Mtu akicheka na mimi nacheka. Akinuna na mimi nanuna. Uongo mtupu, kwa sababu sinaeleweka. Tena sasa hivi ndio tulivyokuwa waongo. Aha! Sheikh Samata akiondoka pale hana mpango wote. Unamtafuna hatari motoni. Lamma kana wadunasi khiban jazaitu ala ibtisami bibtisami. Sijui mnanielewa watu nyinyi. Mzee Mwogo Mchungu umenielewa? Nielewa, kafanyie kazi hayo. Tatizo lenu nyie mawaidha matamu mnaona burudani. Ndio tunakumbushana tusiwe na khib, hadaa katika mapenzi sisi wenyewe, na tusiwe na hadaa katika mapenzi na wake zetu na wenza wetu. Imeeleweka eh? Ndipo maana ukakuta moja katika malipo ya watu wema ni mapenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enda walipa siku ya kiyama watu wema.
Raha ya mapenzi haya. Anasema katika suratu Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Hakika wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, Mwenyezi Mungu anaenda kuwalipa mawadda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Hawalipi mahaba, anawalipa mawadda, mapenzi ya kweli ya sikitiko. Sawa? Kwa hiyo wajala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha akasema wa rahma, kwa sababu hiyo sasa rahma ni huruma. Inafika wakati hapa kwanza Mwenyezi Mungu anaelezea kupull long, kuvuta muda katika wapendanao. Mungu amekijalia hicho. Unakaa na mwenzio, mnapendana, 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 yale mapenzi yanakwenda mpaka yanaota pembe, yanageuka kuwa huruma. Sawa? Yanageuka kuwa, sijui hapo nikieleza kama muda utatutosha. Inafikia wakati sasa mtu kama vile humpendi kuwa ni mwenzio, unampenda kama ni wewe. Ndo al-ithar ile waliokuwa nao maswahaba wale muhajirin kutoka Maka kwenda Madina, na wale ansar wa Madina kuwapokea watu wa Maka. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, umeona mbele, yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu anawatajia wale kwamba wale ambao walikuwa wakazi wa Madina kabla ya ndugu zao kutoka Maka kuja, wakajikuta wanawapenda wale wageni mpaka wakawatanguliza katika nafsi zao na vitu vyao. Ni kitu kigumu sana mwenyeji kumpenda mgeni, mwenyeji. Na ndio maana unaambiwa kabisa, ukienda sehemu ugenini kuwa makini, usikae kwa kujiachia, kaa kwa lengo kwamba iko siku utarudi. Huyu hatakupenda kwa muda tu huyu, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee haondoki. Mbona haondoki? Yupo tu. Kwa sababu akikaa na wewe kipindi kile uko pale, yeye pia atabadilisha baadhi ya mazingira ya kuishi kwa kukurakibu wewe na kukuchunga wewe, ili ukiondoka ukamseme vizuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijitabia atavificha ficha, lakini sasa ukiwa uondoke anasahau yule, unambana mwenyewe. Kishazoea kurudi nyumbani saa 8 za usiku, lakini kwa kuwa mwenyewe uko pale mgeni atarudi mapema. Na ukipitisha siku kadhaa unaona ile tabia yake inaanza kufanya. Alikuwa anarudi saa 2, umepiga wiki unaona kuja 2:30, umepiga kidogo saa 3, na kila siku akija anakuja na udhuru. Mwisho haji na udhuru tena, anakuja saa 8 usiku na alfajiri kaondoka, hata kukuuliza umeamkaje mgeni. Ukiona hivyo aga aga, ondoka. Umeelewa eh? Lakini watu wa Madina hawakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu aliwapa haya. Ametumia neno mahaba, lakini amelikazia kwa sifa ya yale mahaba. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, kisha wala yajiduna fi sudurihim hajatan, hawakuti katika nafsi zao haja yoyote katika alivyowapa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Isipokuwa wanawatanguliza kwanza wapate haja zile ndugu zao. Wayuthiruna ala anfusihim. Al-ithar ni ile kumtanguliza mtu katika jema, ndio inaitwa nini? Sio kumtanguliza mtu katika baya, kule ni kumtoa chambo. Unamtanguliza katika, yani ukipata hela huku unaza hii 2000 hivi, Mohamed Hamisi ana 2000 leo, unamkimbilia Mohamed, bwana Mungu katupa riziki tule wote. Bwana tumefeli sisi. Allahu akbar. Mimi nimekaa na Mursalina hapa huu mwaka 30, sikumbuki kama alinitanguliza.
Sikumbuki. Kwa udhuru anazidi. Si imamu mwenzangu. Zikija barua zile nyepesi ananipa, nzito sizioni. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim. Shekhe wangu Mungu amrahamu Shekhe Muhammad Ayubu siku moja akasema, Walidi, leo nataka nikwambie kitu utakufa nacho. Haya, akanambia adui wa muuza nazi, muuza nazi mwenziwe. Nimeandika vitabu vingi sana. Yaani ukitaka kumjua adui yako ni yule unaocheza field moja wewe na wewe. Wewe angalia hata kwenye mipira, watu wanaocheza beki namba 3, wawili, wanne, lazima mmoja ataumwa au wataumwa wote. Omar Bago tulimweka sehemu fulani kuswalisha. Siku moja akaniambia, ustadhi, mzee wangu yule mwenzangu haumwi. Nikamwambia basi hata kufiwa afiwi. Hata afiwi. Hii Qurani bwana, tumeelewana? Kwa hiyo mapenzi ni hayo bwana. Mapenzi yafike pahala ukitaka kujua anayekupenda ni kama alivyosema Imam Shafi, inna ahaka alhaq man kana ma'ak wa man idha raibu zamani sada'ak shattata fiha amrahu liyajma'ak. Anasema ndugu yako wa kweli ni yule ambaye yuko wewe na yeye wakati wote, na wakati zama zikikutingisha hujikatakata yeye ili akuunge wewe. Pale utakapomwona mtu wewe umepatwa na jambo, yeye kajinyima ili akuunge wewe, huyo rafiki yako. Lakini yule ambaye unafikwa unakwenda nalo mpaka linakwisha ndio anatokea, huyo cheza naye kama alivyocheza Abu al-Atahi, Cheka cheka naye tu, lakini unajua huyu si mwenzangu. Huo ndio ukweli. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaelezea na rahma, Kwa hiyo inakwenda mawada mpaka yanageuka kuwa rahma. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hakika katika hayo yote kuna dalili nyingi, lakini si kwa kila mtu. Liqaumin yatafakkarun, kwa wale watu wenye kujifikirisha. Yatafakkarun, yatafakkarun, wanayejifikirisha, sio wanaofikiri. Yafkaruna, wanafikiri. Yatafakkaruna, ziyadatul alkalima fil mabani tushiru ziyadatahu fil maani. Lazima utumie fikra kwa kujilazimisha kufikiri. Jana na juzi tulieleza kwamba kuna tofauti ya kufikiri na kuwaza. Leo bahati mbaya wengi sisi ni wengi wa mawazo, lakini sio wengi wa fikra. Tunawaza, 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 mwisho tunajinyonga au tunajikataa. Hapana, tunatakiwa tufanyeje? Tufikiri. Tofauti ya mawazo na fikra. Ukiwaza sana mwisho utajikataa, mwisho utajitupa na kujirusha hata gorofani. Lakini ukifikiri unapata mwangaza na solution na ufumbuzi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Tumeona tufanye hivi kidogo, inshallah kesho tutaendelea. Leo ni mwezi 6. Mwezi 6 huu ndio miaka mitatu nyuma, hii ni Ramadhani ya 4 sasa. Tulimkosa mzee wetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, na kama nilivyosema jana na mara nyingi narudia, cha ajabu mzee yule alikuwa anahudhuria darasa hii kila mwaka mara 2 mpaka 3, lakini sana akirudia mara ngapi? Mara 2. Alikuwa anakuja mwezi 6 na mwezi 17 Ramadhani, siku ya Badri ile. Na kukaa alikuwa anakaa hapa au hapo kwenye ngazi alipokaa kakangu Sheikh Maulidi Bago, alikuwa anakaa pale au hapa kimya. Na siku ya mwezi 17 haingii ndani, anabaki nje kwenye gari anasikilizia darasa kule, kisha huyo anaondoka.
Alikuwa na desturi hiyo. Nikitoka Brito anambia bwana mzee yupo, basi nakwenda namsalimia ndo. Sijui hikma yake, lakini ilipofika mwezi 6 ule alikuwa na desturi ya kuja hapa Ramadhani, ndio alifariki mwaka 2022. Kwa hiyo sisi tunaamrishwa kuwafanyia dua wazee wetu, mashehe zetu. Ukiachilia mbali Ustadh Alhadi alikuwa mzazi wa wengi, lakini alikuwa ni shekhe mlezi wa wengi. Amelea watu wengi sana. Hatuwezi kuhesabu watu waliolelewa. Mimi kama Walidi Alhadi Omar natembea ulimwengu huu popote, kila ninapokwenda simkosi japo mmoja aliolelewa na babangu. Kama sio yeye basi baba yake yeye kalelewa na babangu. Huo ndio ukweli. Nikienda Tanga ndio hivyo hivyo, Sumbawanga, Mbeya, Iringa, Morogoro. Alifanya kazi kubwa sana. Kiufupi aliutumia umri wake pakubwa sana katika kufundisha Qur'ani. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi yeye ni mmoja katika watu wa kheri ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha ukhairia wao, yani ukheri na ubora wao. Kafundisha sana Qur'an, ndio kazi yake kubwa. Alikuwa fasaha, alikuwa mweledi. Mzee huyu amezaliwa naanza na hili vizuri ndani ya dakika 10 au dakika 5, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema udhukuru mahasina, yani tajeni wasifu wa maiti zenu. Ule wasifu, maagizo yale katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutaja wasifu wa marehemu ni amri ya nani? Udhukuru mahasina mautakum, tajeni wasifu, manake sifa na mema mazuri ya marehemu zenu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Leo imekuwa tabu kidogo, mbona mnasoma wasifu? Wasifu asili yake sisi Waislamu, lakini wenyewe tumeacha. Inatakiwa hasa tufanye hivyo kila wakati tunataja wasifu, hata pale siku ya kuzika ile unataja wasifu, udhkuru mahasina mautakum wakufu am, najizuieni kutaja mabaya yao. Wenyewe ni sisi Waislamu, kutaja wasifu ni agizo letu sisi. Hii maana yake nini? Inatakiwa basi muanze kuandika kabisa historia ya watu wenu, na we mwenyewe hapo ulipo hebu jiandikie ili tusitatizike. Kuna baadhi ya watu tunatatizika wakifa, jina lake nani huyu? Jina lake, jina lake. Sasa hiyo mbaya. Tukiwa sisi wenyewe tushakuwa hatujui majina huku, je, wale malaika wa kheri na shari itakuwaje huko? Mtihani. Kwa hiyo Ustadh Alhadi amezaliwa 1934 na akafa mwaka 2022. Ukipiga hesabu utapata ameishi kwa muda wa miaka 88. Miwili kabla ya kufika 90 ndio alifariki. Alikuwa ni mtu wa kheri kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa Qur'ani. Ana sifa nyingi sana. Moja katika sifa zake, alikuwa ni mtu ambaye anakwenda na mtu wa aina yoyote, mkweli, muongo, mgumu, mwepesi, na anakuweka level moja. Sawa sawa, eh? Mtoto mkubwa. Hii sifa alikuwa nayo peke yake, na kila alikuwa karibu na Ustadh Alhadi alijiona yeye yupo karibu naye zaidi kuliko hata watoto wake sisi. Rafiki yangu Hamisi huyu siku moja Hamisi Changwalu huyu mimi ndo rafiki yangu, alafu ghafla nilivyompeleka kwa babangu nikawa mimi tena sio simpatipati. Hamisi vipi, mbona simpatipati siku hizi? Siku moja akaja yeye sasa, baada mimi kumuuliza mbona sikupati, akaniambia wewe bwana, mbona tuonani? Mimi nikamwambia hapana, siku hizi wewe ushakuwa babangu, kwa sababu rafiki ya babangu babangu, kwa hiyo my father. Akaenda kumshtaki, akaambia wewe umjui Walidi bwana. Sasa alikuwa ni mtu ana kitu kinaitwa mudarat, mudarat, anaishi na mtu yoyote tu.
Ukiwa mgumu, mwehu mwehu hivi, ukiwa na akili sana, na ilikuwa kila unavyokwenda kwake na tatizo la aina yoyote, hata la pesa, yeye hana pesa, lakini hata la pesa utapata. Maana atakutafutia mwenye pesa akupe. Alikuwa na desturi hiyo. Moja katika sifa zake kubwa ambayo mimi kila nikikaa nasema Mwenyezi Mungu alimjalia, aliingia katika inna Allaha ma'asabirin. Mwanamume yule alikuwa na subira ya kutosha, alikuwa na subira sana, yani ni kitivo cha kusubiri. Na dalili ya mtu mwenye kusubiri, ukimwona mtu halalamiki, yule bwana hakuwa mtu wa kulalamika. Yani yule ukienda bwana naumwa, sijui haumwi. Na alikuwa akifanya mambo kwa kiasi chake. Kingine hicho, la taklif, akifanya mambo kwa kiasi. Kuna baadhi ya mambo mimi kama mtoto wake alikuwa anayaanzisha, ananiambia hilo litakushinda kwa sababu utakalifika, mwisho utakalifisha watu. Usikalifishe watu katika chochote, maadamu umekianzisha mwenyewe ni chako. Usiwe na desturi hiyo ya kwamba hili jambo bwana, jambo lako hili, huu mguu wako, kaa, usifanye hivyo kwa sababu mwenzio pia ana yake. Usimkalifishe na usijikalifishe. Alikuwa na desturi hiyo mengi sana. Miongoni mwa sifa za Ustadh Alhadi, hakuwa mtu mwenye haraka kwenda kwenye maamuzi, na pale anapokuta na ile jambo zito, na ndio utamwona na utulivu. Yani jambo la kukutatiza wewe, kuna jambo kama kifo, Hata umwambie bwana fulani kafa. Siku alivyokufa Umari Alhadi mwanawe, alianza kufa Umari rahmatullah alayhi kabla yeye. Mimi nampelekea habari ya kifo cha mtoto wake. Siku hii niliona ucha Mungu mkubwa sana wa mtu yule. Mwanawe kafa, mimi ndo nampelekea. Kwa sababu kabla sijampelekea yeye habari, nilienda kwa rafiki zake, nilienda kwa Sheikh Ustadh Adam Ahmad, pacha wake. Bwana, nimekuja, Omari amefariki. Kwa hiyo mimi sina sura ya kwenda kumweleza Ustadh Alhadi kama mwanawe. Ustadh Adam akasema mimi siwezi. Omari kafa. Nikamwambia Alhadi, sasa tufanyeje? Yeye akasema basi twende kwa Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi. Tukaenda. Sheikh Abdallah Yusuf akasema, hiyo ngumu sana jamani, mwanawe yule amekufa. Nikamwambia basi nacheni, nitaenda mimi mwenyewe. Nikamchukua mdogo wangu Muhammad Alhadi na watu niliofuatana nao, tukaenda. Mimi nilikuwa jasiri kidogo. Nimemkuta kakaa barazani. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja na mshindo. Ah, niambie. Nikamwambia bwana Umari amefariki. Huyo Umari wangu? Haya, tunazika lini? Hakutetereka, hakupiga kelele. Tunazika lini bwana? Sasa sio hiyo. Kuna siku kanipigia simu huyu shahidi yangu. Uko wapi? Nikamwambia nipo Kichangani. Na kweli nilikuwa pale kwa saa 4. Njoo Temeke. Alikuwa akikaa Temeke pale. Ndo usalama pale. Nimekwenda, ananiambia ingia ndani. Alikuwa nani yule mwanamke? Anambia Bi Sharifa anakuita. Bi Sharifa? Sharifa mmoja katika wakeze. Ananiita. Nimeingia sitting room, nimekutana na maiti. Ni mkewe Bi Sharifa amekufa. Yeye kaka barazani anavuta tasbihi. Chuma hicho. Nikatoka nje, haya mambo saa ngapi? Akaniambia sasa hivi, kanibadilikia, akaenda kwa Mola wake. Tunafanyaje? Ananiambia nakusikiliza wewe. Kama mnakumbuka nilimchukua mamangu mmoja nikaja kumuosha hapa, nikaenda kumzika mwenye mkuu. Tokea hiyo. Ana vitu kama hivyo vingi vingi vingi. Ustadh Alhadi Omar Kawambwa. Ilikuwa kwenye ukitaka kujua yeye ni nani, agubikwe na matatizo. Siku moja katika vituko hivyo, mimi kwa sababu nilikuwa namjua anasomesha sana na alikuwa hapendi kusomesha mwisho mwisho hapa mjini. Yeye alikiwafuata wanafunzi.
Mara Sunguvuni, mara Morogoro, mara Sumbawanga, mara Iringa. Yani hapa ndo kaenda karibu Bagamoyo, Msasani. Sasa ikafika huku mwisho mwisho nikawa naona anapoteza. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi. Mimi nikamkataza, hasa baada ya kuwa kishapata matatizo kama mara mbili. Nikamwambia hapana, na nikawaambia baadhi ya wanafunzi wake, huyu mtu sasa mwacheni, kweli yeye anapenda kuja, lakini nyinyi sasa mumfuate, muwe mna Na mimi nilimwambia kidogo kwa hoja nzito, tukakubaliana. Akasema haya bwana. Ikawa baadhi ya watu wamezoea kuendewa na yeye, wanamfuata. Bwana vipi shekhe, hatukuoni? Anaambia ongeeni na Walidi. Mimi wakija nawekea biti kweli kweli. Nikamwambia huyu hapana, mfateni. Basi vitokea vituko viwili, kwa sababu ya muda nitataja hichi kimoja au vyote viwili, Vyote viwili. Kimoja, ghafla siku hiyo mtu mmoja akaniambia, bwana mzee tena alipita hapa. Haruni yuko wapi? Haruni Muhindi hayupo leo eh? Yeye ndo aliniibia siri. Bwana mzee Alhadi kapita hapa kenda Bagamoyo kusomesha, kakuaga, kama yeye kaniaga, lakini kanambia nisikwambie. Mimi bwege na utoto utoto, na mimi nikatia gari mafuta nikamfuata Bagamoyo. Kufika pale nimekutana na wanafunzi wawili tu Sheikh. Yule nani Jembe, nani Yahya Jembe na Swakhri. Hii ndio yote. Sasa kuniona mimi nimeingia kabisa, sasa jamani shekhe kaja. Basi bwana endelea na kazi yako. Nikasomesha mimi Muqaddimatul Hadharamia. Nilipomaliza akanambia, Walidi mwenzio mimi natafuta pepo, usinifate fate. Sikumfuata tena. Hicho cha kwanza. Lakini pamoja na yote inafika wakati roho inataka, mwili hautaki. Akatoroka tena siku nyingine. Sasa hii kapita nje kwa nje, kwa sababu siku ile kapita huku kamwaga nani? Harun. Na huyu simama bwana. Madereva yake alikuwa huyu hapa na huyu hapa. Akitaka kutoroka hawa pia anawaambia msije, kesho mesendi popote. Kwa hiyo anabaki nyumbani. Kumbe ndio siku anatoka hiyo. Kwa hiyo akatoroka bwana, akapita. Si anatoka Temeke Vikindu sasa, maki alemea Vikindu. Akachukua njia ile ya Mandela ile. Kaja pale kwa mara ya kwanza akakutana na zile interchange za Magufuli. Yale madaraja yale. Mtu mzima yakamchanganya. Akipanda akishuka ajue anazunguka tena, akipanda anashuka. Kwa hiyo akazunguka pale, mwisho akaona oh, leo hakuendeki. Akarudi mpaka pale kuna hoteli moja inaitwa nini ile? River inaitwaje ile? Landmark Hotel. Watu wanavyozijua hoteli. Landmark, akapaki pale. Kupaki akakubali kwamba hapa leo ni chavaje? Mambo yashanishinda haya. Akachukua simu akanipigia, akanita, Kawambwa uko wapi bwana? Kwa Bakti Meli kwa Jangwani, kwa kijana wake mmoja anaitwa Shafi. Nikamwambia mimi niko kwa Shafi hapa. Bada. Bwana, hebu nifate. Nikaambia wapi? Sasa mimi mwenyewe pia sipajui nilipo. Sasa nitakufuataje na hujui wewe mwenyewe ulipo? Nikamwambia ndio utajua wewe si mwenyeji Dar es Salaam. Nikamwambia, nikatulia hivi. Nikamwambia basi sawa. Usikate hiyo simu. Hapo kama kuna mtu unamuona anaaminika aminika hivi, mpe hiyo simu niongee naye. Kwa sababu usije ukampa mtu yote akatoka nayo. Kidogo nikanamsikia anamuita, we mama, we binti. Kuna kijitoto cha kike akakipa simu. Hebu ongea na huyu mtu. Kaongea, halo. Hali yako? Nzuri, shikamoo. Kama marhaba. Hapo ni wapi hapo? Akasema hapa ni Ubungo Riverside. Eneo gani? Akaitaja hiyo hoteli. Nikabasi amrudishie huyo babu simu. Na mimi nikatumia akili, mrudishie. Nikamwambia subiri hapo hapo, usiondoshe hata hatua moja.
Tumeelewana? Mimi nikachukua gari kule Jangwani nikafa. Shekhe, huwezi kuamini. Hapana, wakati ule nilichukua boda boda, nimemkuta kaegemea gari anachezea funguo hivi, utasema yuko bichi. Kumbe kapotea. Unajua mikogo yake ile. Naambia vipi? Ananiambia leo jahazi limegonga mwamba. Nikamwambia ingia. Ulikuwa unaenda wapi? Hasa nilikuwa natoroka naenda Bagamoyo. Nikamwambia si haturudi. Ustadh Alhadi alikuwa na vitu vingi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Dakika 5 hizi kwa umma huu na Qur'ani hii tulioisoma hapa, tusomeni Yasini moja tumpelekee. Biniyatil maghfirati bisirril Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin Arrahmanir Rahim Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Ala siratin mustaqim.
Tanzil al-azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب فبشرهم مغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. أن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
فاعلموا أنه
لا إله إلا الله، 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 La ilaha illa Allah, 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 la
ilaha. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim.
Subhanallah bihamdihi,
Subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim.
Subhanallah
bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa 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 bihamdihi, subhanallah. Astaghfirullah lilmu'minina wal mu'minat. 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 Astaghfirullah lilmu'minina wal mu'minat.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala
sayyidina Muhammad wa alihi
وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا ربي شرفا وكرما وبحة تعظيما. اللهم ارزقنا في الدنيا حجة وعمرة وزيارة بيت الحرام وزيارة قبر حبيبك نبيك محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. وفي الآخرة شفاعته ولا تمام ولا تحرمنا في الجنة رؤيته ولا دوام برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. تقبل الله منا منكم وغفر الله لنا ولكم ووالدينا ووالديكم ومشايخنا مشايخكم والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات آمين. والحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا ما قرأناه من القرآن العظيم وما لناه من التهليل وما صليناه من الصلوات ومن التسليم، وبلغ وأوصل الثواب هادية منا ورحمة منك نازلة وبركة شاملة متصلة بالعفو والرضوان والروح والريحان، نقدمها نوريها إلى روح سيدنا حبيبنا وشفينا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه الأنبياء المرسلين صلوات الله عليه وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح سيدنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي خيدر القرار وبقية الحشم بشرة طلحة وسعد وسعيد بن الرحمن بن عوف بن الجراح والزبير بن عوام جميع صحابة من المهاجرين أنصار رضوان الله تعالى عنهم أجمعين، ثم إلى أرواح عمه المكرمين عند الله عند الناس سيدنا الحمزة وسيدنا العباس الله تعالى عنهما، ثم إلى أرواح سيدنا الحسن وحسين وأمهما فاطمة الزهراء وجدتهما خديجة الكبرى وأم المؤمنين عائشة أولياء جميع أزواج النبيين الطاهرات والتابعين وتابعي التابعين رضوان الله تعالى عنهم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ثم إلى روح شيخ الإسلام سيدنا محي الدين أبو محمد بن القائد جيران وجميع أزواج النبي الطاهرات والتابعين وتابعي التابعين رضوان الله تعالى لهم الفاتحة. ثم إلى روح شيخ الإسلام سيدنا محي الدين أبو محمد الجيلاني وجميع أزواج النبي رحمه الله تعالى لهم أجمعين. خاص شيخ الهادي عمر كوامبو اللهم اغفر لهم. شيخ الهادي عمر كوامبو اللهم اغفر لهم. شيخ الهادي عمر كوامبو اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في النار.
Allahumma ij'al fidaha lahu minan nar, Allahumma ij'al fakaka lahu minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali al-qiyamah, jama'na wa iyyahu fi dari karamatika mustaqar rahmatika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana ifla bina bihim ajilan wa ajilan fid dini wad dunya ma anta lahu ahlun wa la tafal bina maulana ma nahnu ahlu innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma wa inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika karim bi rahmatika ar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi. Kabla ya dua ya darasa, kuna mtu mmoja yuko hapa akaniandikia message kuhusiana na Sheikh Al-Hadi, anasema ungetueleza naye kasoma wapi? Yeye kasomesha sana, yeye kasoma. Kiufupi Ustadh Al-Hadi mimi nimemwona anasoma mpaka anakaribia kufa, lakini mwalimu wake wa kwanza ni baba yake mzazi Sheikh Omar Kawambwa Pongwa, kisha akampeleka kwa shemeji yake Sheikh Kihame. Huyo alikuwa ni shemeji yake, mume wa dada yake Bi Zamda, akamlea sana, akamsomesha. Kisha Sheikh Kihame akampeleka kwa Sheikh Abubakar Bobwe, ziwe Abubakar Saleh Bobwe, Abubakar Saleh sina mjua Bobwe, naye akamsomesha, na pale ndio ikawa sababu sasa ya kuja mjini, kwa sababu Sheikh Abubakar bin Saleh Bobwe akamkabidhi kwa Said Hussein bin Ahmad al-Badawi Jamal Lail, akaja naye huku, ikawa ameanza maisha hapa mjini. Sasa hapa ndio ikawa kivumbi. Alisoma kwa mashehe wengi, Said Hussein ndo alimlea na ndo mlezi wake, lakini akawa akisoma kwa Sheikh Said Abdul Qadir Junaid. Nimemwona mzee akisoma, nimeona akisoma kwa shekhe mmoja wa Kimasri alikuwa anaitwa Abdul Jawad, na mimi nilikuwa nikienda naye akamsomesha sana. Lakini nilikuwa namuona shekhe anasoma kwa Shekhe Muhammad Ali Buhuri, na mimi nilikuwa nakwenda naye. Mzee alikuwa anasoma kwa Shekhe Mahmud Abdallah Kipengule. Cha ajabu Sheikh Al-Hadi kawasoma mpaka wanafunzi wake. Piteni huko jamani, video piteni huko. Kingi toka hapo. Pita huko, zunguka nyuma ya kamera. Nyuma ya kamera. Usipite hapo bwana. Miongoni mwa raha za Ustadh Al-Hadi pia alisomeshwa na watu waliowasomesha yeye mwenyewe. Mimi alinitoa akanipeleka kusoma kwa mashehe wengi hapo. Kisha akanitoa akanipeleka Lamu, nikarudi, kisha akanipeleka Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Nilivyorudi moja kwa moja mimi akanambia sasa na wewe nisomeshe, kuna vitu wewe unavyo mimi sina. Kitabu ilikuwa nikazuga zuga nikavunga, akasema utanisomesha kwa sababu wewe unajua hivyo vitu mimi sina. Haya, nikamkubalia hivyo hivyo. Nikamwambia basi tutwalii. Nikamwambia, akanambia hayo maneno ya kijinga, kutwalii unatwalii na mwenzio uliosoma naye darasani, wewe hivyo umesoma peke yako darasani. Kwa hiyo tukaanza kusoma. Sheikh Kasim hii huna hii na siipendi sana kuisoma. Ikawa anatoka chumbani kwake anakuja chumbani kwangu. Sheikh Mkoe nilimuona hapa. Kajificha huyu bwana, alikuwa anaishuhudia hiyo darasa. Inuka basi watu wakuone. Tukaanza kusoma Kawakibu Duria, nikamsomesha mzee wangu. Tukakaa chini nikamsomesha Usulul Fiqh, Sharhul Warakati, nikamsomesha mzee. Akasema bwana, kuna vitu vinaitwa balagha. Mi nimeonja onja tu, mimi sina. Nikamsomesha Hilyatu Lubil Masud. Bwana, sasa mwisho akasema, akawa na ujanja mmoja, baadhi ya wanafunzi wake anawaambia nyie hamjui sarfa eh? Nitakuleteni mwalimu wa sarfa hapo. Anaweka wanafunzi wake wale wa sarfa, mimi ndo mwalimu, na yeye anakaja upande wa wanafunzi na kitabu. Wakina Sheikh Kasim hao. Ujanja. Kwa Salhadi kasoma sana kiasi chake, lakini kitu kikubwa alichokuwa nacho Salhadi ni mtu aliyoifanyia kazi elimu yake, na ndicho tulichokosea hicho. Salhadi ni mtu alikuwa anaifanyia kazi elimu, kile alichokijua alikifanyia kazi. Na wallahi niwaambie, sijui itakuwa nzuri, ukikaa mbele yake anakusomesha, hata kama una kichwa cha panzi utaelewa. Wanafunzi wake wanalijua hilo jambo. Yaani amue sasa akusomeshe. Hawa kina Madi Hamisi ndo. Umeona huyu Mohamed Hamisi, simama bwana wewe. Simama Sheikh Mohamed Hamisi. Huyu hapa mwanafunzi wake wa tajwidi huyu. Leo hero huku mjini. Hapa wako wanafunzi wake wengi. Tena huyu ndo wa mwisho mwisho, babu babu. Na kwa bahati huyu ni mtoto wa dada yake. Mimi huyu binamu yangu. Kasha Mohamed bwana. Mungu akujalie kila la kheri. Wamepata baraka zake. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Jamani, mmemaliza kugawa hizo tende? Gaweni basi, ndo baraka yake shekhe hiyo. Na mimi mnipe. Rabbana fana bima allamtana, Rabbi allimna alladhi yanfa'una.
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutr al-untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima wa qirra atqiya ulama nahza bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali kirami shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar 'alima sirri wa akhfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma bi rasulillahi واحلل عنا المشكلات.